Naomba nitumie fursa hii kuwaambia wana Kagera, sisi mkoa wetu uko mpakani, kwa hiyo naomba na tunajua kabisa wako watu ambao wameingia hapa nchini na wengine wamebaki bila kutoka, na hivyo wanaishi kinyume cha sheria. Wako hapa nchini kinyume na taratibu zetu na wangependa kuwa viongozi, na wengine wanatumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa rushwa ili wachaguliwe kuwa viongozi. Kwanza niombe kuambia hao walioingia na wako nchini kinyume na sheria wasithubutu kuchukua fomu za kugombea, kwa sababu tukiwabaini tutawachukulia hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria zilizopo. Lakini niwatahadharishe wananchi, tusichague watu ambao sio Watanzania. Uongozi huu, uchaguzi huu ni kwa Watanzania pekee. Mwenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mtanzania. Tusiweke mamluki kwenye nchi yetu, tusilete hatari, tusisababishe hatari ndani ya nchi yetu. Ambaye sio raia haruhusiwi kuchagua wala kuchaguliwa. Mwezi Novemba, tarehe 27 Novemba, tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na wito wangu kwenu ni waombe sana wote mjitokeze kwa wingi, au kila mwenye aliyefikisha umri wa kupiga kura na amejirejista, akiwa amejirejista kupiga kura, nitaomba sana tujitokeze tukapige kura. Mkoa wetu wa Kagera unakadiriwa kuwa na watu waliofikisha umri wa miaka 18 wapatao 1,566,530, na kati ya hao wanawake ni 750,000 na wanaume ni 816,527. Sasa ningetamani sana kuona tunapokuja kuhesabu kura nione watu wote 1,500,000 wamepiga kura. Katika mkoa wetu maandalizi yanaendelea vizuri, na kwa sasa vituo vya uandikishaji wapiga kura vimeandaliwa 3833, na pamoja na kuwa na vituo hivyo, lakini tutakuwa na kazi ya uandikishaji wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, uandikishaji wa wapiga kura utafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba 2024. Kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 2024 tutakuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Huu ni mwezi huu tulionao. Lakini zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litafanyika kati ya tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024. Hii ni kwa wale ambao wana nia ya kugombea nafasi mbalimbali kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo kuchukua fomu ni tarehe 1 mpaka tarehe 7 Novemba 2024. Lakini wagombea watapewa muda wa kufanya kampeni za uchaguzi, na kampeni hizi zitafanyika kuanzia tarehe 20 Novemba hadi tarehe 26 Novemba 2024. Hivyo ni waombe wagombea wote wa vyama vyote vya siasa kutumia muda huo vizuri kufanya kampeni za kistaarabu na zenye staha kwa kunadi sera za vyama vyao ili kuwapa fursa wananchi kuchambua, na itakapofika wakati wa kuchagua wakachague viongozi bora wanaowataka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.